Yako, njoo usherekee kuselebre yako ili Mungu atende. Amina. Jambo la kwanza ambalo tunalipata katika neno hili ni kutubu. Kutubu ni kufanya nini? Kutubu ni neno ambalo linatoka katika Kigiriki metanoia. Meta inamaanisha njia na noia inamaanisha kubadilika wala kurudi. Bwana Yesu atusaidie. Metanoia hii ni tunasikia kasema radio, metanoia inamaanisha kutubu. Repentance ni Kifaransa. Kutubu ni kufanya nini? Ni kutembea katika njia, na unapokuwa unatembea unaona ya kwamba huku kwenye niko naenda haiko ndio njia, unarudi. Unasema kwamba avasi yafika kumlango, nimesahau jambo moja, inafaa ya muhimu zaidi, niangalie namna gani nitagusa kwanza kumixere njoo niende nje. Bwana Yesu atusaidie. Njoo kutengeneza, njoo kutubu. Kutubu ni kufanya nini? Kutubu ni wakati mtu alikuwa anaenda ameshasahau mlango wa kuendea, anasahau njia ya kutembelea, anaenda njia nyingine, anasahau mlango inayolitokea huko. Amina. Ingawa alienda anatembea, anafika fasi, anasema bado huku kwa kibambazi, ni lazima nirudi nitubu ili niendelee na safari. Kutubu ni kusema nini? Ni kurudi ili ufikie kwenye njia iliyo sahihi, njia iliyo safi, baada ya kuendelea katika mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie. Ndio toba. Ambaye ya kufanya mengine yote, kuko jambo ambalo unapaswa kufanya ni kutengeneza na kurudi. Amina. Njoo kutubu, kwa sababu kutengeneza ni kusema, ni kureparere nilishakaharibika. Bwana Yesu atusaidie. Ni kufanya tu vitu viwe sawa, lakini kutengeneza haifai kama utatubu. Sijui kama mnaelewa. Unaweza kutengeneza kama utatubu, mambo ni magumu. Hata unaweza tumika, unaweza imba, unaweza hubiri, unaweza omba, unaweza kufanya mengine, yale yote yatakuwa ni bure. Kwa sababu gani? Utakuwa uko unaendea njia ambayo sio safi, lakini uko unafanya nini? Kwa sababu ulitengeneza. Bwana Yesu atusaidie. Ninasema ukishataka tu upako, wewe uombe sana utapata upako. Amina. Ukishataka kubarikiwa vya kimwili, wewe wa sana utabarikiwa vya kimwili. Lakini mbingu kunaingia wale waliotubu. Amina. Mbingu kunaingia wale waliotubu. Ndio maana niko nakwambia kutubu ni kuacha, ni kurudi. Wagiriki ndio wanakitumia vizuri, na Waebrania wanasema tetuba. Tetuba ni kurudi. Yaani walikuwa wanakukimbiza wanachoka, akisha unasema mie huku kwenye walikuwa wananikimbizia, hakuna makimbilio, ninarudi. Amina. Ninaenda kama position. Ni neno nzuri sana kutubu. Huyu mtumishi wa Mungu akasema, huyu Luka akasema, aseme kabla haijafikia siku yako ya kucheza, siku yako ya kuburudika, saa yako ya kuburudika, kabla 14 yafika wewe uburudike, jikumbushe kwanza, je, Mungu atatenda? Ndio, lakini esi ushatengeneza, ushatubu mambo yako, ili usije ukadanganyika sema utacheza, utacheza ndio, muziki unaweza kupigiwa hapa ndio, lakini haihesabiwi haki mbele za Mungu. Tunaweza organize vitu ndio, lakini isiyo kwa mapenzi ya Mungu, hiyo kwa tamaa zetu. Bwana Yesu atusaidie. Je, unapotizama maisha yako unaangalia kwamba kuna jambo ambalo mambo yote yako sawa, wala kuna jambo ambalo halitendeka salama? Wewe ndio unajua. Hata tuone watu waliotendewa mambo makubwa tena ya ajabu baada ya kutubu. Bwana Yesu atusaidie. Elisha akapata Biblia. Hesabu 11:4-6. 11:4-6.
1, 6,
Ndiyo, katika Hesabu 11:4-6.
Neno la Mungu linasema hivi: kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao
Ndiyo. Aseme baada kulikuwa watu wafuasi wenye walikuwa na Katika mkutano kafanyika nini?
Wakashikwa na tamaa.
Aseme baada ya maisha kuonekana wanatoka Sinai wako naingia Kadesh Barnea. Aseme Musa alikuwa anatembea na mkutano mzima, lakini katikati yao kukashikwa na tamaa.
Wana wa Israeli nao wakalia tena,
Wana wa Israeli nao tena wakalia. Wakalia nini?
wakasema,
Wakasema, kwa nini Biblia ilisema wakalia tena? Walisema wakalia tena kwa sababu walikuwa wamesalia kwenye bahari ya Shamu, walikuwa wasalia. Wanaweza kusaidia. Na huku nyuma walipofika kwenye mlima wa Sinai walikuwa wamesha. Katika jangwa la Sinai walikuwa wameshalia. Wanaweza kusaidia. Biblia neno la Mungu linasema sasa wakalia tena kwa sababu walikuwa wamesalia kati yake. Ndio.
ni nani atakayetupa nyama tule?
Wakasemezana wao kwa wao, nani ndio mwenye anaweza kupatia nyama ili tukule? Niliahidi jana mtu nikamwambia kwamba hata tutasema je, hata nikwambia kwamba mambo ambayo wana wa Israeli walikumbuka mambo kama ni matano wala masita. Jambo la kwanza, mwenyewe na Biblia ya Kifaransa tusomee juu watu waelewe vizuri. Juu Kifaransa itaeleweka kuliko Kiswahili. Bwana Yesu atusaidie. Walikumbuka nini? Jambo la kwanza walikumbuka nyama ambazo walikula. Ndio, endelea.
Twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri,
Wakasema aseme twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri. Simama kwanza, ni Nombre 11. Nombre 11, tuko 4e verset. Endelea mtumishi wa Mungu.
na yale matango
Ndio, wakasema aseme na yale matango ambayo tulikuwa tunakula na matikitiki na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Amina. Soma Biblia. Kifaransa inasema nini?
Nous lisons Nombre chapitre 11, verset jusqu'à 6.
Nombre 11. 4. Oui.
Les ramassis des gens qui se trouvaient au milieu d'Israël firent ceci et convoitirent.
Ouais. Ndio. Wakafanya makosa, wakatamani.
Et même les enfants d'Israël commencèrent à pleurer
Na hata wana wa Israeli wakaanza kulia mbele za Mungu na wakaanza kusema
et dire: qui nous donnera de la viande à manger?
shuka. Wakasema sema nani mwenye anaweza kupatia nyama ili tule?
Nous nous souvenons des poissons que nous avions mangés,
Wakakumbuka samaki walizozila. Ndio, wakakumbuka nini?
des poissons que nous avions mangés et qui ne nous coûtaient rien.
Ndio. Haikukuwa na tuvalia kitu, hatukuwa na lipa pesa. Ndio, endelea.
Des concombres,
Wakakumbuka na kokombe. Bwana Yesu atusaidie. Acha kushenza sema hata kuna kokombe, wengine walikula. Na ndio wana wa Israeli. Esie kiroho sana njoo aseme sitakula. Papa. Wana wa Israeli walikumbuka. Walikumbuka nini? Kokombe. Endelea.
des melons,
Wakakumbuka meloni pasteki. Wakakumbuka na pasteki, wakasema je, kule Misri tulikuwa tunakula kokombe, tulikuwa tunakula pasteki, ulitupatia kama samaki, ukatupatia na nyama. Wakasema basi, jinsi walisema nyama na samaki, hata tutie na viungo. Wakasema nini?
des poireaux,
Wakasema sema ewa, hata tutie na nini na nini? Na kwa yaani hawakukumbuka nyama na samaki tu. Hata ile maebishe na poireau. Wakasema walikuwa wanatupigia na mapoireau, walikuwa wanachia. Uamuzi sasa hiyo mjangwa unatupatia chakula kimoja, lakini kule tulikuwa, ndio maana ni huzuni sana kama mtumishi wanampigia japo sana katana. Asema mimi sikulele maibishe. Ni huzuni.
amen,
Wengine walikumbuka katika jangwa wakasema ewa sio tupigie japo kama hutakula, na ndio walikuwa ni utumwa. Wakasema ewa hata kama tuko hapa ni kule Misri tulikuwa nakula na kokombe bwa. Ya Musa anataka tuletea mana na tulikuwa nakula gingembre. Tulikuwa nakula kapuaro. Endelea.
des oignons
Na matunguu nazo wakazikumbuka. Wakaendelea.
et des autres.
Na hiyo ni mayai. Wakakumbuka hata mayai. Wakasema Bwana Musa, unatuleta huku na kule Misri tulikuwa nakula hata mayai. Iko huzuni sana kwa leo.
Tusiseme basi. Ni huzuni. Watumishi hatutaki kukula vya mzuri ah. Sasa mimi napenda vya mboga mchungu, wewe endelea na mboga mchungu. Wewe endelea na Pasaka tu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini baada ya kukula Pasaka walikuwa nakula navyo vya utamu maibisi. Wakakumbuka. Sasa walikumbuka, Mungu akaona hapa hapana kingine chakula. Mungu akakumbuka nyama na samaki zimezilungiwa kile. Bwana Yesu atusaidie. Na walikuwa wanatia na mafuta kwa sababu huile d'olive ilitokea Misri ikaingia Israeli. Bwana Yesu atusaidie. Walikuwa wanatumia na huile d'olive yao pia. Hata kama uko katika safari ya nguvu utachoka. Ndio sasa wakati walifika fasi moja wakasema, Musa, hilo vyema tuchokeshe. Sie kule Misri tulikuwa nakula vya kile. Bwana Yesu atusaidie. Sasa walikumbuka mambo ambayo walikula kule Misri, wakasema hapana, tuona tuuza njoo. Wakasema mbele za Mungu. Elisha, shika Biblia. Sura 10.
11:10, ndiyo neno la Mungu.
Ndiyo. Biblia ya Mungu inasema nini?
Basi Musa akawasikia watu wakilia
Basi Musa akasikia sasa katika masikio watu wako nalia, wako nakumbuka vile walikuwa nakula. Akasema nini?
katika jamaa zao zote,
Jamaa zao zote walikuwa wako nalia.
kila mtu mlangoni pa hema yake,
Kila mtu kwenye nyumba yake ako nalia.
na hasira za Bwana zikawaka,
Ndio sasa wakati walianza lia, sasa walianza kumbuka vile, wakasema huko hatukuli tena vile ya mtamu, inakuwa ni muda wa kulia. Wakaanza lia. Ndio Mungu akasikia, na aliposikia Mungu akafanya nini?
hasira za Bwana zikawaka.
Ndio Mungu akakasirika. Akasema nini?
Musa naye akakasirika.
Ndio, na Musa mtumishi wa Mungu naye akakasirika kwa sababu gani? Kwa sababu wana wa Israeli sio kwamba jua alikumbuka ile chakula, kwa sababu hawakuweka tumaini lao ndani ya neno la Mungu. Amina. Nini ilikuwa problem? Endelea.
Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana, akamwambia,
mbona umenitenda uovu mimi?
Ewe Mungu, mbona unanitendea vitu vya mbaya sana?
Kwa nini sikupata neema machoni pako,
Jua nini vye sikupata hata neema mbele ya macho yako.
hata ukanitwika mzigo wa watu hawa?
Unibebeshe tu mzigo wa watu wako. 13.
Na tatu inasema, nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa
Ndiyo. Akasema sasa nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa?
wote?
Watu hawa wote.
Kwani wanililia wakisema,
Basi nililia niwapatie nyama. Na hakuna nyama.
kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi siwezi kuwachukua watu hao wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito wa kunishinda.
Ndiyo. 16. 16.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa nini?
nikusanyie watu 70
Sasa Musa, ulikusanyia watu 70
miongoni mwa wazee
miongoni mwa wale wazee wa Israeli ambao wewe unawajua
ambao wewe unajua kuwa ndio wazee wa watu hawa
kama ndio ni watu wazee ya hawa watu.
na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania.
Uwalete hata hema. 21 inasema nini?
21.
Inasema nini?
Musa akasema,
Musa sasa akamwambia Mungu,
watu hawa ambao mimi
watu wao ambao Mungu amenipatia ni wengi,
ni watu 600,000
ndio 600,000 ni 600,000 personnes.
waendao kwa miguu.
Ndio wenye walikuwa wako wanatembea kwa miguu, 600,000 personnes ndio wenye wako wanatembea kwa miguu. Sasa Mungu akamwambia Musa aseme, unikusanyie watu 700, na wale watu 700 watakapokuja mbele zangu mimi Mungu na watakapojitakasa nitatenda miujiza. Musa akasema c'est impossible, haiwezekani. Watu 600,000, 600,000 personnes, niwapatie nyama, niwapatie samaki, niwapatie ile maepisa yenye walikuwa nakula kule, haiwezekani. Musa akasema haiwezekani. 600,000 personnes. Hiyo 600,000 personnes ni watu wenye walikuwa wanatembea.
Sio wale walikuwa wanachoka wanabeba migongo. Sio wale walikuwa wanachoka wanakamata matoto. 600,000 personnes ndio walikuwa wanaenda napiga mapa. Musa akajiuliza, ese vile Mungu anasema vinawezekana? Sasa kilikuwa ndani ya Mungu ilikuwa ni neno la kusema ya kwamba Musa, kama unaambia wana wa Israeli watengeneze mambo ya nyumba yao, hakuna jambo litakaloshindikana kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wanaweza kushuhudia. Wakati mlisema mtafanya activity hii, mlifikia muda fulani mnasema hayatawezekana. Bwana Yesu atusaidie. Wakati tulifanya mkutano hapa tulikuwa nasema haitawezekana. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, kamata watu 70 wase waweke hapa. Na utakapowaweka hapa, Biblia neno la Mungu linasema hivi, aseme uwaambie jambo la kwanza, watakase, watakase, watakase maisha yao. Na wapaka watu 600, wapaka watu 770. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa wawili ambao walikuwa nje ya mji. Bwana Yesu atusaidie. Musa akakusanya watu 68. Ilikuwa na maana. Hata kama unaweza dhania kwamba juu mtu alivoyaje mambo yatakuwa magumu, lakini Mungu anasema hivi ya kwamba sio kwamba bali wale wote wanaweza kwenda sema activity usipite. Watu hawajanielewa. Tunaweza kuwa tulipanga vitu, tukadhani ya kwamba Mungu alituambia tufanye hiki na hiki, tukasahau kitu, lakini kwa sababu Mungu ni mwenye rehema, Mungu anatazama ndani unapojitakasa na kutia. Wanaweza kusaidia. Musa akasema haiwezekani. Mungu akasema nini? Hesabu 11:21. Mungu akasema nini? Hesabu 11:21.
Sema, Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 kwa miguu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nawe umesema utawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima.
Utaona nyama ili wale muda wa mwezi mzima.
Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao
Esi nitavichinja juu yao juu watoshelee.
ili kuwatosha? Au samaki wote wa
Esi nitaenda kamata bahari yote nihamishe tu nipatie wana wa Israeli.
baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha?
Ndio 23 Biblia inasema nini?
Bwana akamwambia Musa,
Bwana Mungu akamwambia Musa, je,
je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Musa, Musa, je, mkono wa Mungu umepunguka urefu wake? Je, Mungu atendaki tena? Je, Mungu hawezi kugusa tena? Je, Mungu hawezi kufanya tena? Je, Mungu hatendaki tena? Eske Mungu haponyaki tena? Musa, Musa, mimi nilishaka kufanyia mbele ya Farao. Leo unakia niambia kama haiwezekani. Musa, Musa, Mungu akuinuke. Sayuni ndio nataka natumia Sayuni. Eske leo unaweza sema kama Mungu hawezi kutenda Sayuni? Bwana Yesu atusaidie. Sayuni, Sayuni. Leo je, unaweza kusema kama Mungu hawezi kutenda Sayuni? Kwa sababu Mungu ashakatenda mazuri. Bwana Yesu atusaidie. Nikampenda Musa sana. Musa akatii, akawaambia wale watu 68, wawili hawakuwepo. Ushasoma huko chini, wawili hawakuwepo. Akawaambia, wewe mwikaja, mjitakase. Na walipojitakasa wakabadilishiwa mlo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu akatenda.
Amen.
Sharti kubwa ya baraka, sharti kubwa ni utakaso kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna baraka inaweza kufika, hakuna mkono wa Mungu ambaye unaweza kushuka Katika ulimwengu huu na watu hawakujitakasa. Bwana Yesu tusaidie. Yote yenye tunaweza kuandaa, mambo yote ambayo tunaweza kutengeneza, tukumbuke jambo la kwanza la msingi ni kujitakasa. Sasa wengi tunataka tupate maisha mazuri, lakini unapoangalia ndani hakuna. Bwana Yesu tusaidie. Acha tuone mambo ambayo inatuma watu wasione mkono wa Mungu. Nini ambayo inatuma Mungu asitende tena? Bwana Yesu tusaidie. Jambo la kwanza, kitu kinachotuma kwa sasa Mungu asitende tena ni dhambi. Cha pili, kitu kinatuma Mungu asitende kwa siku hizi ni kutokufurahia kuinukiwa kwa mwenzako, kutokufurahia kuinuliwa kwa mwenzako, kutokufurahia kupandishiwa kwa mwenzako. Inatuma mkono wa Mungu sione. Bwana Yesu atusaidie. Usisome Mwanzo 37:3-4. Biblia inasema nini? 37:3-4 ya Mwanzo. Ndio 3-4. Ndio
Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia.
37:3-4. Ndio.
Basi Israeli
Basi Israeli ndio akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
akampenda Yusufu wanawe wote, maana ni mwana wa uzee
kwa sababu alikuwa mtoto wa uzee wake. Ndio.
akamfanyia kanzu ndefu.
Ndio sasa akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda
Ndugu zake wakaona kama baba yake anampenda kuliko ndugu zake wote. Ndio maana nilikuwa nataka niseme ya kwamba baraka za Yusufu hazikukuwa katika ndoto zake bongo, na ndoto za Yusufu hazikutimilika. Bwana Yesu tusaidie. Kwa Yusufu. Ona watu wananiangalia mbaya. Acha niseme ndoto za Yusufu hazikutimilika kwa Yusufu. Bwana Yesu atusaidie. Na kilichowafanya wale wa ndugu zake wamchukie si kwa sababu ya ndoto. Cha kwanza kwa sababu baba yake alikuwa anampenda sana. Wengine wanaweza kuchukia kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu tu anakupodoa siku moja. Bwana Yesu tusaidie. Siku zingine zote hakupodoa, lakini siku ya mariaji tu alikupodoa. Siku ya mariaji bado wanakuchukia. Bwana Yesu tusaidie. Au pendezaji ni siku ya defense ukaenda defense tu kapendeza, watu wakakuchukia. Bwana Yesu tusaidie. Baraka zenye zilikuwa ndani ya Yusufu hazikutokana na ndoto. Chuki ambayo iliingia ndani ya ndugu zao ilitokana na jinsi baba yake alikuwa anampenda sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa jinsi baba yake alikuwa anampenda sana, wa ndugu zake wakachukia. Mimi nakwambia kitu kikubwa ambacho kinatuma watu wasione mkono wa Mungu ni wakati tunachukiana sisi kwa sisi. Hata tufanye haye bongo yako, hata tuseme celebration gani na tuandike Mungu tena tena, hakuna. Hakuna. Hata tufanye tuwaone makojomo na makojomo bongo ya, hata tupendezeshe kanisa, Mungu hawezi kutenda. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nilituma Yusufu anaingia utumwani. Ulikuwa unadhani ya kwamba Yakobo Mungu alimwahidi ya kwamba nani Yakobo atakuwa na watoto utumwani? Hapana. Mungu hakumwahidi Yakobo kwamba watoto wake wataenda utumwani. Lakini chuki ikatuma watu wanaenda utumwani. Chuki ya watu inatuma watu wengine waende. Tunaperturbia mipango yetu. Hatutaomba kama inavyofaa kwa sababu tunachukiana. Na Mungu ambaye Mungu angetupatia baraka, sisi tunageuza nafasi ya kupigana. Kwa sababu hatuna muda wa kuangalia yaliyo mbingu, tunaona vilivyo chini. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Yusufu ndugu zake wakaona tu ile kanzu wakaanza kuchukia. Lakini nyuma ya kanzu kulikuwa baraka. Yusufu alipoota ndoto hakutafsiri. Bwana Yesu atusaidie. Yusufu alipoota ndoto, oh, mimi niliona ni ganda, oh, mimi niliona nyota zinani, hakutafsiri. Bwana Yesu atusaidie.
Shuka.
Mwanzo tunaendelea.
Ndio.
Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Wakamchukia. Ndio.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu sasa akaota ndoto. Ni mara ya pili.
akawapa ndugu zake,
Sasa akawapatia ndugu zake ile habari tu, akawaambia mimi nililota hivi. Alilota nini?
nao wakazidi kumchukia.
Wakamchukia sasa tena sana. Bwana wanamchukia. Sasa alisema ndoto, hakukosa tafsiri. Alisema tu mimi niliona hiki. Alisema hata ndoto. Basi akamchukia sana. Mungu sasa mwenye hapo unaona ndani, akaona wale ndugu zake. Basi amchukia sana. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie. Endelee.
Akawaambia, tafadhalini, sikieni ndoto hii,
Akawaambia tafadhalini sana. Msikie sasa ndoto. Ndio maana nawaambia sasa msikie ndoto. Na walianza mchukia na anasema hata. Ndio jinsi mahubiri tunapata shida. Niko na ujumbe ni gani nasimama, banaanza nichukie. Mungu anaona. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Mungu anaona, anaangalia. Mnaanza mchukia. Anasema hata neno moja la ndugu. Nishasema sasa. Bwana Yesu atusaidie. Tukijali nabandika afishe, dhambi zishaanza onekana. Afishe tu. Tunabandika tu afishe. Dhambi zishaonekana. Sasa dhambi ziko wapi? Afishe. Akianza activity, dhambi zishaonekana. Dhambi sasa ziko wapi? Mtu tu anakuchukia, anakuchukia. Bwana tusaidie. Watu wakaanza mchukia Yusufu. Yusufu alikuwa bado ya tafsiri ndoto. Ndiyo, shuka.
sikieni ndoto hii niliyoiota.
Sikieni ndoto hii mliyoota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Tazama. Yeye akasema kama vile tu mtu. Nikaona mganda wangu ikachomoka, ikasimama mbele yenu. Ikasimama mbele ya miganda yenu.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wenu.
Na tazama miganda yenu ikazunguruka yangu, akisha ikashuka. Hapo tafsiri Bwana Yesu atusaidie. Acha tafsiri ndoto. Anasema tu miganda yenu ikainama juu ya mganda wangu. Bakaendelea.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake ndio wakaanza tafsiria ndoto. Ayasema hata ndugu.
je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Je, eske si wewe kabisa Yusufu ndio utatumiliki? Eske Yusufu ndio alikuwa atasema? Ndugu yake ndio wakaanza sema. Bwana Yesu atusaidie. Yeye alileta tu yenye aliona. Kwa sababu chuki ilitawala watu. Hata maono ilikuwa makubwa je. Washaona tu niko sawa, wanaanza tafuta mkuu. Mkuu yuko. Chuki inatawala. Maono kingali nakuya, watu wanainterprete jinsi aliko. Wanaanza tafuta mkubwa. Iko sasa Yusufu anaanza tafuta atutawale. Iko sasa Yusufu anaanza tafuta atumiliki. Iko sasa Yusufu anaanza kupandisha drapo juu hapo yule yetu. Hatuyasema hivyo. Sisi tuliona tujenge kwanza, tupige lipo. Hatujasema kitu. Wanaweza kusaidia. Tupendeze. Mimi niliona ni maono. Niliona tufanye mkutano. Ni maono. Hatujasema kama tunakuwa yule yenu. Hatujasema kama nakuwa yule yako. Bwana Yesu tusaidie. Lakini sababu ndani mnauza. Inakuwa kile kile unafanya, maana ugali na utawala, ugali na yuko, ukitaka utawala, ukitaka na nini? Nini bwana? Nini? Tutubu tu Mungu atende. Mungu hawezi kutenda hivyo. Bwana Yesu tusaidie. Mtu anainuliwa, ndio karama zinaweza kuwika hapa na mtu akawa na uwezo akawa na watu kuzidi mwenye tuko nao hapa Msongo. Lakini sio kusema tena kwa mchungaji. Anaweza kwa chini ya mchungaji. Bwana Yesu tusaidie. Huduma inaweza inuka chini anakuwa anapanuka. Sisi tuko naomba. Bwana Yesu tusaidie. Tuko naomba kila mmoja huduma itumike, watu wapanuke. Mtu anaweza kuvimba, Mungu anamwezesha anapanuka, lakini atakuwa mtu kabali kuzidi mchungaji, yuko chini ya utawala wa mchungaji. Bwana Yesu tusaidie. So wao wakaona vile Yusufu alisema vile, akasema oh, Yusufu anatutawala. Shuka.
Nawe utatutawala sisi?
Ndio, shuka tena.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Wakazidi kumchukia. Shuka.
Akaota ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake,
Tena akaota nyingine. Akawaambia tena ndugu zake.
akasema, angalieni, nimeota ndoto,
Akasema jambo. Angalieni tena nimeota ndoto.
na tazama, jua na mwezi
Na tazama jua na mwezi vimenyenyekea.
11 kaniinamia.
Ndio zikaniinamia.
Akawaambia baba yake.
Akawaambia baba yake na mama yake,
Baba yake akamkemea akamwambia,
je, naye pasipo hekima Yakobo akatueleza ilivyo jinsi ni vile. Akamwambia nini?
ndoto gani hii uliyoiota?
Yeye akatoka nabii, sivyo? Unaweza kuwa uko baba na uko nabii. Usitaki kuingia mwenye nabii, utapoteza watu.
Amen.
Unaweza kuwa baba, ndio, uko mchungaji, na uko nabii, ukishaingia mwenye nabii unapoteza watu. Ukishaingia mwinjili unapoteza watu. Ukishaingia kazi fulani unapoteza watu. Uko tu mchungaji. Kuna mambo mengine Mungu atakupatia vyote. Sasa Yakobo akasikia Bwana Yusufu anamwambia, Yakobo akatafsiri ndoto. Akatafsiri nini?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi?
Je, ya Yakobo akatafsiri ndoto akasema, je, sie tutakuja kukusujudia mpaka chini, mpaka nchi? Yakobo akatafsiri mambo maovu, ikapanda tena chuki ndani ya ndugu zao. Kuna mahubiri mengine unapoyahubiri vibaya unaharibu mambo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atuhurumie. Yakobo angeliuliza mbingu, mbingu zingemwambia habari za tafsiri. Tafsiri hiyo inamaanisha nini? Sivyo? Ndio maana niliwaambia kama ndoto za Yusufu hazikukuwaka zake. Ndoto za Yusufu aliota ndoto tu, ndoto tu. Sasa nani sasa wa kutafsiri ndoto hizo? Bwana Yesu atusaidie. Wakaenda kwa watafsiri wa kidunia wakaviboronga. Tafsiri ilikuwa 37 Mwanzo 26. 37 Mwanzo 26.
7 26.
26. Njoo tafsiri ya ile ndoto ndio.
Yuda akawaambia ndugu zake,
Yuda akawaambia ndugu zake,
wafaa nini kumuua ndugu yetu
ndio kwa faa nini kumuua ndugu yetu
na kuificha damu yake?
na kuificha damu yake?
27.
27.
Haya, na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimzuru.
Haya ndio. Amena. Mikono yetu isimwange damu. Yuda akakataza wenzake, ewa pahali ya kumuua uvye huyu ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, tumtupe kwa hao ndugu, ewe upeke washughulike. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tafsiri sasa ya hiyo andiko ambayo Yuda alifanya ni katika hiyo Mwanzo 49:8.
Ile napenda nane yake.
8. Ndio.
Biblia neno la Mungu linasema, Yuda, ndugu zako watakusifu,
Inasema nini? Yuda, ndugu zako wewe Yuda na ndugu yako watakusifu. Yakobo sasa ndio anaanza tafsiria ile ndoto yenye Yusufu alionaka. Yuda, ndugu zako watakusifu.
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia,
Ndio. Wana wa baba zako.
watakuinamia.
Yakobo pale kwenye alikuwa na tafsiri ndani mwao, katika familia ya Yakobo mlikuwa vita. Matafsiri ni itatoka pale ni vya uongo tu. Inamaanisha nini? Kanisa tukishakuwa na vita kila siku, tukishakuwa na pigana pigana, tukishakuwa tunachukiana sisi kwa sisi, vyote nitakuwa nasema hapa itakuwa ni bongo tu. Walipokuwa na amani kule Misri, mbele ya Yakobo, mbele ya Yusufu, sasa Yakobo ndiye anaanza tafsiri ndoto. Anamwambia Yuda nini? Ndugu zako watakuinamia. Ndoto ya Yusufu ilikuwa anakuja kufunika mambo ambayo Yuda angelipata.
Na Yuda aliipata alipokubali, alipotoa shauri njema ya kutokumuua ndugu yake. Bwana Yesu atusaidie. Na katika hayo yote, acha tuseme neno moja ya kwamba unapotubu mambo yako, unapotengeneza na ndugu zako, kama Yuda unasema aseme ufalme wako hautatoka, ufalme wa Yuda hautatikisika milele. Bwana Yesu atusaidie. Kama Yesu alikuja kuzaliwa ndani ya kabila la Yuda, ni kwa sababu ya ile ndoto ambayo Yusufu aliota. Lakini ilipofika, ilifika nafasi mbaya, nafasi ya mapigano, nafasi ya chuki. Saa ilipata amani, ndoto ikatimia, ikafunuliwa. Bakamwambia Yuda, ndugu zako dunia mzima, mataifa yote watakuinamia, na ndani mwako kutazaliwa kitu. Ndio kwenye kabila la Yuda ndio la Yesu, ndani mwako mtazaliwa mtu. Yule mtu ambaye atazaliwa ndani mwako atakuwa na uwezo na ufalme utakuwa begani mwako, naye atamiliki, naye atamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Atamiliki nini? Nyumba ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Naye atamiliki nyumba ya Yakobo. Lakini sasa alikuwa katika shida ya kupigana pigana, bado naangalia naye. Yakobo alitafsiri kama Yusufu ndio mwenye atamiliki nyumba ya Yakobo. Lakini walipoingiliwa na amani, Yakobo tena akatafsiri ya kwamba Yuda ndio atamiliki nyumba ya Yakobo. Kati tafsiri ya huko na tafsiri ya huko, yapi ilikuwa ya kweli? Tafsiri ya wakati wa amani ndio ilikuwa ya kweli. Huku vita ikiendelea, hakuna vitu vingine tutafanya, tutakuwa tuko chini ya laana. Ndio maana niko nawaambia usiku kama vile mchana, avaya kutafuta baraka, tafuta kwanza shina ya baraka. Shina ya baraka ni katika kutengeneza mambo yako. Tumalize maneno katika 59:1-2 ya Isaya. 59:1-2 ya Isaya.
59
1-2 ya Isaya.
1-2 ya Nabii Isaya.
Ya Isaya. Ndio.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Tazama, mkono wa Mungu haiko ya mfupi juu isibariki.
hata isiweze kuokoa, wala sikio lake
Ndio. Ndio, mkono wa Bwana haiko mfupi juu isitende, wala sikio lake haiko nzito juu isisikie maombi yako.
hata lisiweze kusikia.
Ndio.
Lakini maovu yenu yamewafikwa,
Lakini ndio yamewafarakinisha. Ndio. Kanisha ninyi na Mungu.
yamewafarakanisha
Ndio.
na dhambi zenu
Na dhambi zenu
zimeuficha uso wake
zimeficha uso wake, Mungu apende kuonekana.
usiuone, hata hataki kusikia.
Ndio. Hataki kusikia. Hataki kusikia kabisa. Amen. Tubu, tengeneza ili Mungu atende. Bwana, nimekuandalia baraka, lakini iliyo muhimu, dhambi zako zinaficha uso wake. Basi usimame tupate kuomba Mungu kwa dakika chache. Simama tupate kuomba Mungu. Simama tupate kuomba Mungu. Karibu.